Natamani sana kuonana na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Natamani hata leo.
PTV Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.
Kama nilivyosema tangu awali kwamba naishukuru serikali yangu ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kweli kwa kazi nzuri anazozifanya. Na pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni na Sanaa. Wameweza kunishika mkono kwenye kipindi hiki kigumu mpaka kufikia hapa. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, nakushukuru sana, kazi zako nzuri zinaonekana. Hasa kwa upande wangu mimi nasema asante. Treni tunaziona, ndege tunaziona, asiyekuwa na macho angalau atasikia. Kwa hiyo lazima tupende, yani hata kama una nini moyoni, sema ukweli kwamba Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kweli amejitahidi sana sana, na heshima imerudi. Kila mtu ila analijua. Kwangu mimi sina cha kumpa zaidi ya kumwombea kwa Mungu, Mungu ampe maisha marefu. Kwangu mimi, kwa kipindi chake, kesi ya mwanangu imesimama, imeisha, mahakama imetenda haki, haki za mwanangu katika sanaa imetendeka. Sasa kwangu hiyo nasemea kwangu mimi. Sasa ile ya jumuiya, barabara tumeziona, ndege tunaziona, meli tunaona, vitu ambavyo hatukutegemea kuviona sasa tunaviona. Tanzania inakuwa Ulaya. Asante wabeja baba.
Sawa sawa. Hakuna siku moja labda ulitamani kwamba da.
Natamani sana kuonana na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Natamani hata leo ningekuwa na uwezo ningemuona, nikamshika mkono, nikampa asante yangu kutoka moyoni. Kweli ni baba anayejituma, ni rais wa wanyonge kama mimi, kwa mambo anayotutendea sisi wa Tanzania, especially sisi watu wa hali ya chini. Natamani hata leo ningekuwa na uwezo ningemuona, nikamshika mkono, nikamwambia asante.
PTV Tanzania tungependa kupata kidogo tamko kutoka kwako kwa wale ambao wanasema kwamba vyuma vimekaza, lakini pia watu wengi sana wanamtupia lawama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli kwamba vyuma vimekaza, Rais kabana pesa. Sasa wewe Mama Kanumba, labda ulikuwa na lipi la kuzungumza kuhusiana na swala hili? Karibu sana kuzungumza na PTV Tanzania, lakini pia na Watanzania kwa ujumla.
Mimi kwangu mimi naona kawaida. Vyuma vimekaza, mimi naona kawaida, maanake sijawahi kuishi maisha tofauti na haya ninayoishi. Kwa hiyo siwezi kujua kama vyuma vimekaza. Kwanza maisha yangu ni haya haya. Nafanya kazi, napata riziki yangu, naishi. Basi.
Sawa sawa. Nashukuru mama kwa ushirikiano wako, nashukuru sana.
Haya, asante.
Sawa.
Kwanza ninawashukuru kwa kunipa kura nyingi na mkachagua mbunge wa CCM na mkachagua diwani wa CCM, kwa sababu hawa ndio wananisaidia, tunazungumza lugha moja. Ninawashukuru sana. Lakini la pili, nataka niwahakikishie serikali mlioiweka madarakani iko pamoja na ninyi, na ndiyo maana nimekuja hapa. Kila mahali nilikuwa nasimamishwa, lakini imebidi nisimame ili kusudi angalau nisikilize shida za wananchi. Waziri wa TAMISEMI anayehusika na mashule Mheshimiwa Jafo yuko hapa. Waziri wa barabara Injinia Kamwere yuko hapa. Waziri wa maji Profesa Mbarawa yuko hapa. Waziri wa mahospitali wa afya Umi yuko hapa. Waziri wa mambo ya nje Profesa Kabudi yuko hapa. Waziri wa kilimo Mheshimiwa Hasunga, tena jirani yenu, yuko hapa. Mwenyekiti wa CCM wa mkoa yuko hapa. Na waziri, naibu waziri ofisi ya TAMISEMI tena mbunge Wa hapa hapa, Mheshimiwa Kadege yuko hapa, na mkuu wa mkoa huyu hapa naye ni wa huku huku. Sasa hamuoni kweli nawapenda, nimekuja na hawa wote ndugu zangu. Kwa hiyo swala la maji nimelieleza kwenye mkutano nilikotoka. Serikali ilitoa fedha karibu bilioni 20, wakapewa makandarasi ambao hawakutekeleza miradi yao, na mradi mwingine wa maji pale juu wa bilioni 1.7 wakachoma mpaka na mashine zake, wakachoma na sora zake, zaidi ya sora 170. Nimeshaagiza vyombo vya ulinzi na usalama kushughulikia hili. Niwaombe na ninyi, inapokuja miradi mikubwa ya namna hii msiihujumu, mnajihujumu ninyi wenyewe. Unapoletewa mradi wa maji halafu ukauharibu, maana yake umeharibu maisha yako. Kwa hiyo tunafuatilia hili mpaka tuwapate walioharibu, ndipo serikali tutatoa fedha zingine kwa ajili ya kuendeleza huo mradi. Na nina uhakika maji yakishapatikana pale tutaanza kuyateremsha na mengine yatakutana mpaka kule. Kwa hiyo swala la maji tunalishughulikia. Na bahati nzuri barabara hii wakati tunajenga kuna madaraja 11. Madaraja 11 yale tumeyajenga si kwa ajili ya kupitisha radi, tumeyajenga kwa ajili ya kupitisha nini? Maji. Kwa hiyo kwa vyovyote maji yapo. Tumekuiba mabwawa, maji yanapotoka kule yasipotee bure. Tutengeneze mabwawa ili yale mabwawa yawe chanzo cha kusupply maji katika maeneo yetu. Kaengesa oye! Kaengesa oye! La pili, swala la elimu tunaendelea nalo. Tunaendelea nalo swala la elimu. Na ndio maana tumekuwa wanafunzi wote wanaoingia darasa la kwanza mpaka sekondari hawalipi ada siku hizi. Hakuna kurudishwa unapigwa viboko, rudi nyumbani kaleta ada ya baba yako. Mnafanywa hivyo siku hizi. Siku hizi ukishaingia darasa la kwanza mpaka sekondari utasoma bure. Hakuna cha ada. Sio kwamba ada haipo, inalipwa na serikali mlioiweka madarakani. Tunatoa bilioni 23.868 kila mwezi ambazo zinatokana na makusanyo yanayopatikana ndani ya nchi. Tunafanya haya yote kwa upendo mkubwa. Kaengesa sasa hivi mmeanza kuona nguzo za umeme. Najua zitasambaa kwenye vijiji. Ukitaka kupika pombe kuna maandalizi yake, na hasa kama ni gongo lazima uwe na mahindi au mtama au mihogo. Unaiparua vizuri, unaivundika. Lazima utayarishe pipa, lazima utayarishe ulanzi ule wa kupeleka gesi na kadhalika. Tumeanza maandalizi, na ndio maana nguzo mnaziona, tutasambaza kwenye vijiji vyote. Tumeanza kwa sababu hatuwezi tukayamaliza kwa siku moja. Tuna miaka mingi tangu tupate uhuru. Kwa nini hapakuwepo barabara ya lami? Kupanga ni kuchagua. Hospitali ninyi wenyewe ni mashahidi. Ningewaambia mawaziri hapa wangeeleza zaidi ya vituo vya afya 352 vimejengwa. Hospitali za wilaya 69 zimejengwa. Hospitali kubwa kubwa zinapanuliwa. Ni kazi ambayo tunaifanya. Na tunaifanya hivi kwa sababu fedha zilizokuwa za mafisadi sasa tunabadilisha mwendo, zinarudi kuwa fedha za wananchi kwa ajili ya huduma zao. Mwanzo ni mgumu, lakini tunaelekea vizuri, tunauona mwanga. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kaengesa, naomba muamini hilo. Kwenye hii barabara ya kwenda Kaengesa, mmesema kilomita 6. Hiyo shule ya seminari iko wapi huko? Haya, na ndio imetoa mpaka na maaskofu, si ndio? Haya, wanatuombea, si ndio? Ingawaje ninyi hapa hamuombagi, si ndio? Au na radi zilitokea huko huko. Basi hiyo barabara tutaitengeneza hizo kilomita 6.
PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.